Kwa majina naitwa Harriet Charles kwa jina la kazi. Pia jina la kawaida unaweza ukaniita Harry. Mimi ni model kutoka Bright Youth International, najishughulisha na modeling.
Nikuulize kaswali kadogo, nitajie mamodo watatu Tanzania unawapenda na watatu nje unawapenda.
Wa kwanza Miriam Odemba, wa pili Mbalu Mweusi, wa tatu ni nimemsahau jina kidogo, but hao ndo the most nawapenda. Kwa nje ninaowapenda ni Naomi Campbell. Alafu kuna mmoja anaitwa Winhalo, kama rangi yake kama ameungua hivi. Yeah.
Umodo na wembamba huwa vinaingiliana?
Umodo na wembamba haviingiliani, but modo kama modo lazima uwe katika size moja. Kwa sababu ukisema uwe mnene, kila mtu ni modo, hata mwembamba, mnene, mfupi ni modo. Lakini unakuwa mwembamba kutokana na lile vazi linalotengenezwa. Natakiwa liingie moja kwa moja kwa sababu designer ha-expect kukuta mtu ambaye ni mnene mpaka aanze kupima ajue vipimo vyake, no. Kwa ni vitu ambavyo kama vinaweza vikawa vinaendana.
Sehemu nyingi tunaona wadada wana changamoto kubwa sana. Kwako wewe kwenye industry ya modeling, una changamoto gani kubwa sana ambayo yani kwako ni kero pia unatamani yani iishe changamoto hiyo?
Kweli kwenye industry ya modeling kuna changamoto kubwa. Changamoto kubwa mojawapo ni yani una kujihusisha kwenye mahusiano ambayo hujatarajia. Kwa sababu mtu unajua nini unataka, nini unatafuta. Katika kutafuta hapo hapo kuna changamoto. Unaweza ukakuta labda mtu anayekumanage anataka awe na wewe kwenye mahusiano kwa sababu tu ametaka. Ila kwa sababu kama hauna msimamo na ukifikiria na kiu ya kuwa mtu fulani, niwe mtu mkubwa, unajikuta kama hauna msimamo umedumbukia.
Unataka kuwa kama nani?
Ya, siwezi kusema nataka kuwa kama nani, ila nataka kufanya kitu kikubwa ambacho kikanionyesha mimi ni kama mtu mkubwa. Kwa mfano, mimi mtu anayeni-inspire sana ni Naomi. Yule ni wa siku nyingi na amefanya vitu vizuri na vitu vyake vinaonekana. Siwezi kujilinganisha na yeye, but ndoto zangu zinataka ziwe kubwa na niwe zaidi kuliko yeye.
Kitu gani hasa ambacho yani hauwezi kukifanya yani tofauti tuseme na modeling? Kitu gani ambacho cha nje unakifanya tofauti na modeling?
Tofauti na modeling, mimi ni mwanafunzi bado nasoma chuo cha mipango.
Kwa nini wadada wengi ambao wanajihusisha na modeling picha zao nyingi wanapiga picha za utupu? Kwamba nanilia tuseme sheria au kanuni za modeling zinafanya hivyo watu wajihusishe na picha hizo au ni nini?
Ni kweli hiyo changamoto ipo, lakini modeling sio utupu. Modeling ni kitu ambacho unafanya wewe. Yaani haujalazimishwa, japo muda mwingine unaweza ukakutana na mtu unataka umtangazie labda vazi lake fulani, lakini linakuwa nusu uchi. Lakini we mwenyewe una option ya kuamua nifanye naye kazi ama nisifanye.
Swali jingine kwako la uzushi tu, kwako wewe, pesa ni bora kuliko utu wako au utu wako ni bora kuliko pesa?
Kwangu mimi utu wangu ni bora kuliko pesa.
Dada Harriet, kwa mfano akaja mtu kwamba hapa bwana Harriet, mimi nina milioni 100 hii hapa, nataka upige picha za utupu na milioni 100 cash hii hapa, unafanya nini?
Kwa mimi kama mimi sitaweza, kwa sababu najali utu wangu.
Kabisa milioni 100, unaiacha milioni 100?
Sitaweza, bora nikale tembele.
Serious?
Yeah.
Milioni 100?
Yeah, sitaweza.
Okay, fine. Okay, nataka uniambie tofauti ya umodo na umisi. Kuna tofauti gani hapa?
Tofauti ya umodo na umisi ipo. Kwa sababu modo kama modo, wewe unafanya kwa ajili ya kubrandi kitu fulani kama nguo madesigner wanaotengeneza. Lakini umisi unafanya kwa ajili ya uzuri wako wewe, kujibrandi wewe. Kwa sababu mtu hawezi tu akakurupuka akamchagua mtu misi, hueleweki, huna uzuri, huna mwonekano, kwa huwezi ukawa misi. Yeah.
Na tunategemea nini kwa dada Harriet kwenye hii nanili industry ya modeling?
Kwangu mtegemee vitu vizuri kwa sababu Hichi kitu nimekianza muda mrefu, japo ni kutokana tu na makuzi. Tukiangalia kwa nchi za wenzetu, unakuta mtu kuanzia akiwa mdogo akionekana na hiki kipaji kinaendelezwa. Lakini kwetu sisi mfano huko shule utafanyia shule sui talent show sui nini, lakini mwisho wa siku hivyo hivyo. Mimi nilianzia O level nikaendelea advance, nashukuru Mungu mpaka sasa nimekuja kukutana na hii agency ya Bright ambayo ndo inanisimamia. Kwao mtegemee kwamba nitafanya vitu vikubwa.
Swali la mwisho la kizushi. Unatamani mumeo atoke kwenye industry hii ya modeling au?
Hapo mume ni mume, lakini mimi mume wangu sipendi awe anajulikana, sipendi mume wangu awe star.
Kwa nini unapenda modeling? Kwa nini upendi mumeo au kwenye modeling? Kwa nini?
Mimi napenda modeling kwa sababu ni kitu ambacho kipo kwenye damu, ni ndoto. Na sipendi mume wangu atoke kwenye modeling kwa sababu yani mnakuwa mnajuana sana, alafu inaweza ikaleta shida kwa kuona labda umefanya kazi na fulani.
Au unaogopa kuibiwa kwamba kwenye modeling ataonekana, yes kuna wasichana watampenda, watanini, watamchukua?
Siogopi kuibiwa, lakini kuna changamoto.
Kuwashauri wadada wengine ambao wanahisi kwamba modeling ni tabia mbaya, unapotea, nini, hebu washauri kidogo tu na wenyewe waingie kwenye modeling kwamba kuna faida au kuna hiki kuna hiki, hebu washauri kidogo tu wanaotamani kuwa kwenye hii industry ya modeling.
Okay, kwanza modeling ni we mwenyewe. Modeling sio kwamba unaamka tu unasema nataka niwe model. Ingekuwa ni hivyo kila mtu angekuwa model. Modeling inaanza na passion we mwenyewe. Je, iko kwenye damu? Na modeling sio kwamba ni tabia mbaya au nini. Modeling ni the way tu unavyokuwa na msimamo wako na watu unaofanya nao kazi. Sio kwamba mtu anataka upige picha za utupu. No, una haki ya kukubali au kukataa. Pia na washauri wa dada wenzangu, kama una ndoto ya modeling usikate tamaa. Kila kitu ni kuhaso, kutafuta. Hamna aliyepata jana akatajirika leo. No, ni kupambana tu.
Haya, asante Harriet, ila hapo kwenye milioni 100 nitakutafuta. Tumesikia mengi kutoka kwa wanamitindo wetu ambao tumekutana nao hapa Shoki Shoki, wameongea mengi, wametushauri mengi, tumejifunza mengi. Kwa hiyo usiache kusubscribe kwenye channel yetu ya taarifa.com, utajua mengi, utapata mengi na utajifunza mengi kupitia kipindi hichi cha My Fashion. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Monica Manase, ambaye tulikuwa Shoki Shoki na modeling wetu hawa ambao tumejifunza vingi kutoka kwako. Karibuni.